Yes, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media? Charlotte pia kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe kwa sababu umeshakuwa mwanafamilia wa HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo kila siku, kila wakati pale tu zinapokuwa zina happen. Si kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakuletea kila unachostahili kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kama kawaida Young Africans watashuka dimbani kuwavaa COPCO FC ya Mwanza, ambapo mchezo huo utapigwa katika dimba la KMC Complex majira ya saa 10 siku ya tarehe 25 siku ya Jumamosi. Bana, moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kwamba huenda kocha wa Young Africans bado ana hasira na huenda mechi hii ikapewa vigogo ambao wanatajwa kuisaidia klabu hiyo hasa katika mechi hizi za shirikisho. Bana, kama ilivyozoeleka kwamba mechi za shirikisho huwa zinapewa wachezaji ambao hawapati nafasi sana katika ligi kuu au katika ligi za mabingwa Afrika. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimezungumziwa na Slamovic hasa toka tu alivyoaga mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, aliweza kusema kwamba hasira na nguvu zaidi anazielekeza katika makombe ya ndani ambayo Yanga anashiriki. Na ikumbuke kwamba katika mchezo huu kama Young Africans atapoteza, basi atakuwa amejiondolea sifa ya kuwa mshiriki wa kombe hili la shirikisho la CRDB Federation. Lakini nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa na Slamovic, head coach wa klabu ya Young Africans, ni kwamba huenda kapanga kikosi kipana tofauti na jinsi ambavyo watu wanafikiria. Ikumbuke kwamba kuna wachezaji kadha wa kadha hawapo kambini, wapo katika mapumziko ya siku chache, lakini baadhi yao wameshakwisha kurejea kambini. Ikumbuke kwamba mchezaji kama Khalid Aucho ambaye yuko mapumziko bado, na hivi karibuni atarejea kambini kujiunga na klabu yake ili kuhakikisha kwamba anajiweka fiti katika michezo ijayo. Ikumbuke kwamba Young Africans katika wiki ya kwanza ya Februari basi atashuka dimbani katika mechi za ligi kuu na kuanza kutetea ubingwa wake wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kumbuka kwamba Young Africans watashuka dimbani siku ya kesho kuwavaa COPCO ili kuhakikisha kwamba wanaanza kutetea taji lao la msimu jana, msimu uliomalizika, kombe la CRDB Federation ambalo lilichukuliwa chini ya uongozi wa Miguel Gamondi. Lakini sasa Slamovic anahakikisha kwamba anaanza kampeni ya kutetea kombe hilo akiwa na klabu ya Young Africans. Bana, nami nikasema nikupitishe katika kikosi ambacho huenda kesho kikaweza kuanza kutetea hatua hiyo ya utetezi wa kombe la shirikisho la CRDB Federation, kama jinsi ambavyo katika ukurasa wa Instagram wa Kinega, shabiki nguri wa klabu ya Young Africans ameweza kuposti moja kati ya kikosi ambacho huenda kesho kitaweza kutunishana misuri hapo katika uwanja wa KMC Complex. Katika milingoti mitatu atakuwepo Misheri, lakini Kibwana atakuwepo Boka, atakuwepo Azizi Andambwile, atakuwepo Baka, atakuwepo Mwamnyeto, atakuwepo pia Sure Boy, atakuwepo pia Duke Abuya atakuwepo, lakini pia Mzize, Mudathir, Dube, Aziz Ki pamoja na Msonda watakuwepo katika first 11 ya Kinega ambaye pia ni shabiki moja wa Yanga na amekuwa akipanga kikosi chake, na kama jinsi ambavyo anakuwa anakipanga basi Said Slamovic amekuwa akipita humo humo. Lakini katika substitution akiwepo Dickson Job, akiwepo Diala, Kibabage, akiwepo Farid Mussa Shekani, akiwepo na Chama pamoja na Pacome. Moja kati ya kikosi ambacho kimepangwa na moja kati ya shabiki nguri kabisa wa klabu ya Young Africans. Tunazungumzia Kinega ambaye amehakikisha amecharaza first 11 yake hapo kuhakikisha kwamba Young Africans wana anza kutetea ubingwa wao wa kombe la shirikisho. Young Africans anao tayari. Na moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana, na mimi nikasema nikupitishe ili mwanafamilia wa HNT Media uweze kujua ni nini kinachoendelea hasa kwa sasa ambapo Klabu ya Young Africans imetupwa nje ya mashindano lakini si hivyo tu, pamoja kwamba anakutupwa nje ya mashindano, basi Young Africans imekuwa klabu ambayo ikitajwa katika vilabu 10 bora ambavyo vilikuwa vinashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, pamoja kwamba na wametupwa nje ya mashindano hayo, lakini Young Africans bado wana hakikisha kwamba wanasalia katika vilabu 10 bora. Bana, shirikisho la kutunza historia za rekodi za mpira wa miguu duniani IFFHS imetangaza klabu ya Young Africans kutoka Tanzania imeshika nafasi ya 9 kwa ubora katika vilabu vya Afrika. Yanga itakuwa klabu pekee kutoka Afrika Mashariki kati ya vilabu 10 bora kuingia katika vilabu bora ikibeba nafasi ya 9 na ikibeba nembo ya ligi kuu ya Tanzania. Young Africans imekuwa nafasi ya 9, lakini nafasi ya kwanza ikibebwa na Al Ahly, nafasi ya pili ikichukuliwa na Zamalek, tatu Pyramid, RC Berkane nafasi ya 4, lakini Esperance de Tunis nafasi ya 5, nafasi ya 6 FAR Rabat, lakini nafasi ya 7 Raja Athletic Casablanca na nafasi ya 8 Mamelodi Sundowns, Young Africans nafasi ya 9 na CR Belouizdad nafasi ya 10. Bana, moja kati ya vitu ambavyo vimetajwa na shirikisho la kutunza historia za rekodi za mpira wa miguu duniani, na moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana kwa sasa ni kwamba Simba Sports Club imekosekana katika vilabu bora 10 ambavyo vimetajwa hapa, na kwa Tanzania ikitoka klabu moja tu ambayo ni Young Africans ikiwa nafasi ya 10. Lakini si hivyo tu, unaambiwa kwamba ligi ya Tanzania pia imepanda kutoka nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 4 kwa ubora katika ligi bora Afrika. Basi unaambiwa ligi ya Tanzania NBC Premier League imepanda mpaka nafasi ya 4 kutokana na shirikisho hilo ambalo linatunza historia za mpira wa miguu, ambapo pia wameitangaza ligi ya Tanzania kupanda mpaka nafasi ya 4 kutoka nafasi ya 6 katika ligi bora bara Afrika. Moja kati ya vitu ambavyo nimesema ni kupitishe mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua ni nini kinachoendelea. Bana, kama ndo hujajiunga nasi basi hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo zinazokijia kila siku kila wakati. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba una subscribe. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zinazokijia kila siku kila wakati, hasa zinapo trend tu wakati kama huu hapa. Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea ku happen ni hivi hapa. Hakikisha kwamba pia una drop comment yako hapo ili kuhakikisha kwamba tunapatana kwa uzuri, wewe mwanafamilia wa HNT Media. Bye bye.